Time nyingine tena kwa ajili ya Daily Dose ya SamMisago TV. Asante kwa mshikaji behind the camera anaitwa Mr Storyteller. Huyu hapa anaitwa Rama. Asante pia kwa DSTV pamoja na wenetu Vunja Bei wanatupa nafasi ya kukaa chini. Mimi naitwa Danzo, your Mr Updater. Taarifa mbaya kutokea kwenye kiwanda cha entertainment, kiwanda cha burudani nchini, amekusanua Philbert Kaheta kwenye On Trending kuhusiana na Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz, kuthibitisha kupata maambukizi ya virusi hatari vya corona. Na mwendelezo wake ni kwamba watu tofauti tofauti wamereact tofauti na wamekuwa na mengi ya kusema kuhusiana na taarifa hiyo mbaya ambayo imetokea kwenye page ya Sallam SK mwenyewe. Sasa mimi nilipita kwenye comments ambapo mastaa tofauti tofauti walijimwaga na kumiminika kuja kushusha comments zao kuonyesha jinsi gani wameguswa na taarifa hizo. Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa ni wa kwanza kwa kuandika get well soon manager. Umeona bwana, alikuja Babu Tale ambaye ni meneja yake, meneja mwenzake, akaandika hebu video tu kuone kama kweli u mzima, unatutia hofu sisi watu wa Morogoro, kisha akamtag Salam. Mbosso msanii kutokea WCB Wasafi aliandika get well soon boss. Lavalava msanii kutokea WCB pia aliandika pole sana meneja, inshallah Mungu atusimamie. AY ambaye pia anasimamiwa na Sallam SK aliandika itapita hili Arab. Watu wanakupanikisha sana wakati mgonjwa unachati kama nini. Get well soon. Akaendelea Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe alikuja kuandika get well soon Sallam SK, pole sana. Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz alikuja akaandika Mungu akuponye manager. Rayvanny manager, msanii kutokea WCB Wasafi alikuja akaandika get well soon Don Mendez. Mtangazaji Salama Jabir alikuja kwa kuandika keep strong baby, yatapita tu inshallah. Mama Dangote mama yake na Diamond Platnumz alikuja kwa kuandika Mungu akusaidie utapona inshallah. Ricardo Momo mmoja kati ya mameneja wa WCB Wasafi lakini mtangazaji pia wa kipindi cha michezo Wasafi FM alikuja akaandika get well soon Mendez. Esto Keys huyu ni producer alikuja kwa kuandika get well soon. Umeona bwana. Petit Mani wa kuacha alikuja kwa kuandika pole sana bro. Danzak aliandika get well soon. Steve Nyerere alikuja kwa kuandika pole sana kaka yangu, pole sana kaka, Mungu akusimamie, Mungu atasimama na wewe. Don Fumbwe, yani huyu ni Makame Fumbwe, meneja wa Rayvanny, alikuja kwa kuandika inshallah utakuwa poa bosi. Maarifa Big Thinker ambaye ni msanii wa MMB Manzese Music Baby alikuja kwa kuandika only the darkness can see the stars, get well soon Mendez. Ambapo rafiki wa Sallam SK wa karibu sana ambaye anaitwa Sky, ambaye anaitwa Kalito Masai, yule mshikaji anamiliki samaki samaki, alikuja kwa kuandika utapona tu, pole sana my bro. Mtangazaji Sky alikuja kwa kuandika pole sana kaka, get well soon. Pamoja na Shams nani Uncle Shamte ambaye huyu ni mume wa Mama Dangote, so tunaweza kusema baba mdogo wa Diamond, anasema pole sana and get well soon. Tudi Thomas producer huyu lakini sound engineer pia kutokea WCB Wasafi aliandika bless brother kwa kuweka vi-emoji vingi sana vya kama anamuombea hivi. So far hizo ni baadhi ya comments za watu maarufu ambao waliamua walishuka kwenye posti hiyo ya Sallam SK ambayo ilikuwa inatutaarifu kwamba amepima na amekutwa na virusi hivi vya corona. Ni ku-update tu ni kwamba virusi hivi vya corona tayari vimeingia Tanzania na imeripotiwa kuwa wagonjwa zaidi ya 5 tayari wamethibitika kuwa na virusi hivi. Wewe Mtanzania una nafasi ya kuchukua tahadhari kubwa kwa kunawa mikono yako na sabuni mara kwa mara au na sanitizer, moja kati ya sabuni maalum kwa ajili ya kunawia mikono. Lakini pia epuka kusalimiana na mtu kwa kutumia mikono yetu, na ni kitu ambacho Watanzania tumekuwa tukifanya sana. Epuka sana hilo. Unayo nafasi pia ya kuendelea kuchukua tahadhari kwa kuto kutumia mikono yako kuziba mdomo wako wakati unapiga chafya, au kutumia mikono Yako kujifikichia uso au mdomo wako. Chukua tahadhari zote ambazo unaelekezwa sasa hivi na watu tofauti tofauti, wataalamu, ili kuhakikisha kuwa una stay safe. Pole kwa familia nzima ya WCB Wasafi na familia nzima ya burudani, hadi sisi, kwa sababu Sallam SK ni moja kati ya watu wanao affect mpaka sisi. So pole sana na tunaendelea kukuombea. Kama SamMisago tupo na wewe katika maombi kukuhakikishia kwamba tunakuombea na utapona kwa haraka zaidi. Mungu akunusuru, Mungu ainusuru Tanzania. Mimi ni Todanzo, Mr. Update wako. Tutaendelea kukupa update zaidi kuhusiana na corona na kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Kuwa tu karibu na vyanzo vyetu vya habari kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Kuwa karibu na sisi Instagram na Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV.